Nimefurahi tunatuma ujumbe barani Afrika kwamba sasa soko la Tanzania limepanda, sio kwenye ile level ambayo mlikuwa mnaitegemea.
Sio la kugusagusa.
Yaani saizi msije na kibilioni fulani hivi.
Mi nataka nimsaidie kitu moja Alex, kwamba kwanza kwa mujibu wa Engineer Hersi mwenyewe jana kwenye kikao, inaonekana kwamba kocha wa sasa wa Yanga kati ya maombi yake makubwa alitaka Clement Mzize abaki, na hiyo yeye mwenyewe ameweza kuiconfirm akiwa pale pale kwenye mkutano. Lakini pia ni rahisi sana kumshawishi mchezaji wa Kitanzania kusalia Simba na Yanga kuliko mchezaji kutoka nje, au ni rahisi kumrubuni mchezaji wa Tanzania kuliko mchezaji kuliko pro kutoka nje. Sijui kama naeleweka vizuri. Yes, yani ni rahisi kwa sababu watoto wa Kitanzania wakizaliwa na kukua wakicheza mpira streets wanaamini kabisa kwamba sehemu nzuri kwao kucheza mpira ni Simba na Yanga. Kwa hiyo akishafikia Simba na Yanga na akawa na kiwango kizuri, kama viongozi wanataka asalie, atasalia tu, kwa sababu ni rahisi sana kumshawishi yeye kubaki. Lakini mchezaji kutoka nje anakuwa na goals zaidi ya kucheza Simba na Yanga. Kwa hiyo huwezi kumwambia Azizi abaki Yanga wakati anaona kabisa kwamba yeye kwenye ndoto zake ana kitu anakiwaza zaidi ya kucheza Yanga. Lakini Mzize unaweza ukamwambia akakuelewa, kwa sababu yeye wakati anakuwa labda alikuwa anawaza Simba Yanga. Ukimwambia kwamba hapo umeshafika unatafuta nini kingine, anakuelewa. So kuna urahisi wa kumshawishi mchezaji wa Kitanzania kusalia Simba na Yanga kuliko mchezaji wa nje. Lakini pia ukienda kuangalia namna ambavyo masakata ya usajili kwa Watanzania yanakuwa inapokuja kwenye swala la Simba na Yanga, ni rahisi mchezaji kuachana na management yake kwa sababu ya kusaini Simba na Yanga, jambo ambalo huwezi kutoka kwa mchezaji wa kigeni anafanya hicho kitu. Atakubali aachane na Yanga na Simba ila aendelee kusaini na wakala wake, lakini sio kwa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kumpata mchezaji wa Kitanzania akisalia Simba na Yanga kuliko mchezaji wa nje. Kwa hiyo naona Alex anapata tabu sana kwamba imekuwaje Azizi, imekuwaje? Ni kwa sababu pia ni rahisi ukamwambia Mzize salia Yanga akasalia, lakini ukimwambia Azizi hawezi kukuelewa.